Tumezoea kuyaona madimba makubwa Tanzania, likiwemo dimba la Benjamin Mkapa, lakini dimba la Chamazi Azam Complex. Lakini mahali hapa ambapo nimesimama, hili ni dimba la Magogo Stadium, ni Geita Gold hawa na bara lao. Tazama kijani ambavyo kimependeza, kinanawili. Hili ni dimba lao ambalo linakuja kutumika katika michezo mbalimbali. Mimi na mwenzangu Salum Kaulata kutoka BMTV Tanzania tumefika hapa kuja kukuonyesha makubwa ambayo yanafanywa na Geita Gold. Ukitazama mbele yangu huko kule kwa upande kule ni majukwaa, nitakusogeza mtazamaji uweze kujionea, lakini na upande huu nako ambapo hakujamalizika vizuri ni maeneo ya vyoo. Hili ni balaa la wana Geita Gold. Hizi ni nyasi original, nyasi asili kabisa. Wacha nizishike na hapa nitumie ule msemo wa Juma Mgunda, ball itembee. Naamini kupitia nyasi hizi na namna ambavyo zimekatwa kwa ustadi mkubwa, zimelevel kwa ustadi mkubwa, hapa ball itatembea. Timu yote ambayo itakafika hapa katika dimba la Magogo Stadium naamini itafurahi kuenjoy kabisa kucheza mpira. Vipo viwanja vingi ambavyo vimefunguliwa na tumeviona, lakini hili la Geita Gold ni balaa ndugu yangu. Basi na kutembeza kidogo, tuanzie hapa ambapo ni eneo la vyoo, lakini haijakamilika, na kupitisha kidogo uweze kujionea mtazamaji. Hivi ni vyoo kama ambavyo unajionea, hivi ni vyoo. Na uwanja ukishakamilika itakuwa ikitumika hivyo. Pongezi kubwa sana kwa wana Geita Gold. Lakini huku ndiko ambapo mashabiki watakuwa wakikaa kwa maana ya majukwaa. Tutembee kidogo nasi tuweze kujionea balaa la wana Geita. Tunapanda sasa ni kuonyeshe jukwaa. Kiukweli zinahitajika pongezi kubwa sana kwa wana Geita Gold. Unajua hakuna mpira bila uwanja. Hakuna mpira bila ya pitch na hakuna mpira bila ya majukwaa. Basi vitu ambavyo ni muhimu kabisa vimefanywa na Geita Gold ni hiki hapa ambacho leo sisi kimetufanya tutoke Dar es Salaam kwa umbali mkubwa kabisa kusafiri moja kwa moja mpaka kufika hapa Geita. Tazama, hili ni jukwaa ambalo linatengenezwa kwa ubora na ustadi mkubwa kabisa, bado haijakamilika, lakini hivi ndivyo ambavyo mashabiki watakapokuwa wakiingia hapa watakuwa wakikaa hapa juu kuishangilia timu yao. Na keti kidogo kuonyesha ilivyokamilika kwa kiasi kikubwa. Mtazamaji, ni kuonyesha kitu kingine, view ya uwanja namna ambavyo inaonekana ukiwa huku juu na nyasi zilivyo kijani kabisa, zinapendeza. Yaani kiukweli kabisa ukija hapa timu yako kwa mfano labda Simba Sports Club imekuja kucheza hapa na Geita Gold, pengine Yanga Afrika nao wamekuja hapa ama Azam FC. Naamini Watanzania wapenda michezo na wanasoka wote kwa ujumla wata enjoy ball. Naam, lakini na hapa ambapo nimekuja kwa ndani hivi, huku ni sehemu ambapo wanapobadilishia nguo wachezaji kwa maana dressing room. Kushoto kwangu niposimama mimi na kukuonyeshea huku ndiko ambapo timu ngeni itakuwa ikija huku kwa ajili ya kubadilishia nguo, lakini kwa upande wa huku ambapo mimi nimesimama mkono wangu wa kulia, huku nako timu mwenyeji atakuwa akibadilisha nguo. Uwanja haujakamilika, lakini kwa kiasi kikubwa unaweza ukasema kwamba huko katika hatua za mwisho mwisho kukamilika. Basi kwa hayo machache, twende tukazungumze na mkandarasi wa uwanja huu pamoja na mkurugenzi wa wanageita wote kwa ujumla, wasikie kile ambacho wakubwa wao na watuambia nini na lini uwanja huu utaanza sasa kutumika kwa ajili ya michezo mbalimbali ya Geita Gold.
Kwa majina naitwa Juma Nyajoya ambaye ndio mkandarasi anayetekeleza huu mradi kupitia kampuni ya EFQ Company Limited na Mgo Construction Company Limited JV. Huu mradi tuliuanza mwaka jana mwezi wa 7, ulitegemewa kukamilika kwa ajili ya matumizi ifikapo mwezi wa 11 mwaka jana. Kwa bahati mbaya, kutokana na changamoto ambazo tulikutana nazo ambazo zilikuwa nje ya uwezo, basi uwanja haukuweza kukamilika kutokana na hizo changamoto, kwa sababu ilitokea mabadiliko ya aidha kuweka nyasi bandia au asili, lakini contract ambayo tulikuwa tumeingia ilikuwa ya nyasi asili. Basi iliposhindikana kutokana na gharama ya nyasi bandia kuwa ni ghali kidogo, basi Client aliamua tuendelee na mkataba wetu kama ulivyokuwa inaelekeza awali wa kutumia nyasi asilia. Kwa sasa hivi huu uwanja unajengwa kwa hatua, yani kwa awamu. Kwa awamu ya kwanza ilikuwa ni jukwaa kuu ambayo imebeba vyumba vya wachezaji kubadilishia, imebeba chumba cha huduma ya kwanza, chumba cha kupima madawa ya kulevya kwa wachezaji, vile vile ina chumba cha marefari, vile vile ina chumba cha meneja wa uwanja. Kwa makadirio, kama mambo yataenda sawa, hatutakuwa na changamoto nyingi zaidi, nadhani mwezi wa pili uwanja utakuwa umekamilika.
Kwa majina naitwa Zahara Michuzi, mkurugenzi wa halmashauri ya mji Geita. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli mpaka hapa tulipofika, waandishi mnavyoona, haikuwa kazi rahisi sana, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kaweza kutusimamia. Tumepanga malengo, tumeyasimamia, tumeyatekeleza na sasa tunaendea ukingoni kuweza kuyatimiza. Tunapaka sasa uwanja huu umetumia zaidi ya bilioni 1.8, lakini kwenye bajeti yake mpaka kukamilika kwa awamu hii ya kwanza ni bilioni 2.4. Kwa hiyo tunatarajia uendelezaji wa kama unavyoona kufunga mageti, kumalizia jukwaa pamoja na vile vyumba vya kuvalia na rangi na kutengeneza hizi runaway, basi tuweze kumaliza. Kwa hiyo tuko tunapambana na hilo, na mkandarasi kila siku yuko site kuhakikisha pichi inakaa katika level inayohitajika ya kitaifa na kimataifa, na sisi pia muda wote tuko hapa kuhakikisha yale malengo na shauku ya wanageita basi inatimizwa. Kwa pale nje sana tumepanga kuweka parking pamoja na hostel, na kwa mkono huu wa kushoto kwangu tunataka kuweka arena kubwa sana ambayo tuitaanza mwaka wa fedha ujao, ambayo itakuwa na hostel za wachezaji na vile vifaa vyote wanavyohitaji katika kufanya mazoezi, kuogelea, sauna, michezo mingine midogo midogo kwa ajili ya kurefresh, pamoja na kantini na sehemu ya kulia chakula. Vyote vitaendelea kwa msimu ujao, lakini kwa msimu wa sasa kama nilivyosema hapo awali, tutakamilisha hizi kazi tunazoziona ni chache zilizobakia, ambapo tutafunga taa, tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha ndani ya muda mfupi basi phase 1 inakamilika, tunaifunga.
Naitwa Constantine Moland, ni mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Geita. Tuko kwenye uwanja wetu mpya ambao unaendelea kujengwa, uwanja ambao tunatarajia ndio utakuwa uwanja mkuu kwa ajili ya timu yetu ya Geita Gold kwa ajili ya michezo yote ya ligi kuu na mashindano mengine ambayo yatakuwa yameandaliwa na TFF na bodi ya ligi. Lakini vile vile kama mnavyoona hali ya ujenzi wa uwanja inaendelea vizuri. Hapa katikati kidogo tulisimama kwa sababu kuna mapungufu ambayo yalijitokeza upande wa jukwaa, lakini tayari mhandisi mshauri ameshaelekeza vitu vya kufanya. Kwa hiyo wiki ijayo rasmi uwanja utakuwa unaendelea na ujenzi. Lakini kwa hatua eneo la kuchezea kwa maana ya pichi, kama mnavyoona pichi iko vizuri, inapendeza. Ni pichi ambayo tuna hakika ni moja kati ya maeneo mazuri sana katika viwanja vyetu vya Tanzania ambayo itakuwa ni bora sana kwa ajili ya kuchezea. Matarajio ya Wanageita wamekuwa na kiu ya kuona uwanja huu unakamilika kwa wakati. Tuna imani kabla ya mwisho wa mwezi wa pili uwanja huu utakuwa tayari kwa matumizi.
Kwanza niseme kama diwani na kama mbunge naridhishwa na hatua hii ya awali kwamba kiu yetu kubwa ilikuwa ni kuona pitch inakamilika, na kwa ziara hii ya leo kilichobaki hapa ni kuweka magoli pamoja na kulevel ili tuweze na kuweka alama ili uwanja uweze kutumika. Lakini yako maelekezo ambayo mhandisi mshauri ametoa, ikiwa ni pamoja na kuweka uzio mdogo, mfuniko wa mitaro pamoja na mageti, kazi ambazo tunadhani kwamba zikikamilika tunaweza tukautumia uwanja kwa haraka zaidi, kwa sababu vipo viwanja katika nchi ambavyo vimekamilika hivyo, vimewekewa labda zile meza kwa ajili ya timu mbalimbali zinaweza kutumika. Kwa awamu hii mimi kama mbunge naona kama inatia matumaini. Ajenda yangu kubwa kimsingi imekuwa ni kukamilisha uwanja kwa wakati, na kinachotusumbua sana katika jambo hili ni kwamba tumeshindwa kwenda na kalenda. Msimu wa kwanza wa ligi wa mwaka wa kwanza umeisha, tukafahamu kwamba tutakamilisha kabla ya msimu wa pili, na wenyewe unakwenda kuisha awamu ya pili. Sasa tunaingia gharama kwa sababu tunataka wananchi wetu wa mkoa wa Geita wenye timu waje wahudhurie waone mechi yao. Sasa hivi tunalazimika kuhama uwanja Kwenda Mwanza au sehemu nyingine, kwa sababu TFF wanapokagua uwanja wa Nyankumbu wanasema kuna vitu vinapungua. Kwa hiyo kiu yangu kama mbunge ni kuona uwanja unakamilika kwa wakati, na naamini kwamba mazungumzo yetu yafanya juzi, sasa tunakwenda kukamilisha.
Na baada ya kumsikia mkandarasi, mkurugenzi wa Geita Gold, mbunge, mwenyekiti pia, nafikiri utakuwa umeshiba vizuri sana kuhusiana na uwanja huu, na pengine utakuwa miongoni mwa watu ambao unatamani kuja hapa kushuhudia Geita Gold ikiutwanga hapa, la pengine labda Simba Sports, Azam la Yanga wakiucheza hapa. Mimi niseme sina la ziada. Kubwa zaidi subscribe hapo, like, comment ili uwe mwanafamilia bora kabisa wa BMTV Tanzania. Jina langu ni David Felicia, lakini nyuma ya kamera hapo ni Salum Kaolata. Asante na wakati mwingine.